Muda wa kuwakilisha nchi nzima kimataifa kwa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba umewadia, ambapo sasa ninapozungumza Ligi Mabingwa Afrika 2020 2021 draw ya hatua ya awali Ligi ya Mabingwa CAF imetoka, ambapo Simba Sports Club atakutana na Plateau United na mshindi atakutana na mshindi kati ya Costa do Sol dhidi ya Football Club Platinum. Na kiujumla michezo ya ugenini kati ya Plateau United na Simba itapigwa kati ya Novemba 27 29 mwaka huu huko Jos, Nigeria, kwenye uwanja wa New Jos Stadium, na mchezo wa nyumbani utapigwa Dar es Salaam kati ya Disemba 4 hadi 6 mwaka huu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Basi nikwambie ni wakati mwafaka kuipa sapoti klabu Wekundu Msimbazi Simba ambayo itakuwa ikipeperusha bendera ya Tanzania. Simba Sports Club nguvu moja mpaka kutoa kombe hili la CAF Champions League ambayo draw hatua ya awali imetoka hii leo. Sasa kama ulikuwa uifahamu Plateau United Football Club wa Nigeria ambao ni wapinzani wa Simba Sports Club hatua ya awali ligi mabingwa Afrika, basi wafahamu. Plateau United Football Club ya Nigeria ina kikosi chenye thamani ya dola za Marekani 593,000, zaidi ya bilioni 1.3 za Tanzania. Ilimaliza nafasi ya kwanza katika msimamo wa ligi kuu ya Nigeria yenye jumla ya klabu 20 msimu 2019-2020. Katika michezo 25 iliyocheza ilishinda michezo 14, sare 7 na kupoteza michezo 4, na imeshinda jumla ya mabao 36 na kuruhusu goli 15. Msimu wa Nigeria ulimalizika kwa kila timu kucheza idadi tofauti ya michezo ya ligi kutokana na janga la virusi vya korona, na uzoefu wa klabu hiyo katika michuano ya kimataifa ni mdogo kutokana na kushiriki mara moja tu kwenye kikombe cha ushindi mwaka 2000. Inatumia uwanja wa Jos International uliopo katika jiji la Jos nchini Nigeria unaobeba watazamaji zaidi ya 40,000. Mshindi wa matokeo ya jumla atakutana na mshindi wa matokeo ya jumla kati ya michezo yote, atakutana na mshindi kati ya Costa do Sol ya Msumbiji au Football Club Platinum ya Zimbabwe. Sasa usisahau pia Namungo atakutana na Al Rabita ya Sudan Kusini na mshindi wa matokeo ya jumla atakutana na Al Hilal Obeid ya Sudan. Kwa stori zaidi endelea kutufuatilia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel hii.
Juma John Mendes.
Naam.
Uko sawa?
Bwana, niko vizuri
Mkali wa sports Tanzania.
kabisa.
Man, anyway, kuna taarifa ambayo tumeipata sasa hivi ya klabu ya Simba kupangwa na timu kadhaa. So nataka kufahamu kwamba hizo timu gani ambazo zimepangwa na ni ligi gani? Ligi ya mabingwa Afrika au ni ligi gani? Ama ligi
Yeah. Umeuliza swali zuri. Simba unajua draw inafanyika ya kujua timu gani itakutana na timu gani, na nilikuwa nafuatilia bado zile taarifa zinaendelea kutolewa, lakini taarifa tuliyopata ni kwamba Simba watacheza na timu inaitwa Plateau ya kule Nigeria katika hatua hiyo inayofuata, na nadhani kama ni kweli tutasubiri zile taarifa official ambazo zitatoka. Kama Simba wanakutana na Plateau, nilikuwa najaribu kuifuatilia, si timu ya kubeza, na lazima sasa Simba waanze kukaza meno kwa kuona namna gani kama ni kweli wataenda kupambana na timu ambayo ina alama 49 kule, na unajua msimu wa 2019-20 wapo juu, wamezidi mpaka timu kama Enyimba. Kwa hiyo nilikuwa najaribu pia kuangalia statistics zao kwenye mechi 47 za msimu mzima, mechi karibia 21 wameshinda, wakienda draw 16 na kupoteza michezo 10 tu. Unaona kidogo wamekuwa na uwiano mzuri, lakini pia at least asilimia 34.4 kwenye mechi zao ambazo wamecheza wana score 2.5, yani wanatoa magoli mawili mpaka matatu. Kwa hiyo unaona kabisa wamekuwa kwenye ubora mkubwa sana. Mechi ya mwisho kabla ya hii tunapozungumza wamemfunga timu inaitwa Lobi Stars ambao pia inafanya vizuri kule nchini Nigeria. Lakini wamekuwa na rekodi bora pia michezo 23 mfululizo bila kupoteza. Kwa hiyo unaona kabisa ni timu ambayo si ya kubeza. Kuna kijana anaitwa Ibrahim Mustafa, ni kijana mdogo kabisa, raia wa pale Nigeria, na goli 11. Na yeye amekuwa katika uwiano wa at least per game anakuwa na score goli moja. Wanasimba wanaweza kuona kama labda tunawatisha hivi kwa sababu hiyo timu iko ina record nzuri na nini, lakini mpira ni kujipanga sasa, kuwa na plan ya homes and away games, namna gani watacheza, lakini tuwasubiri sasa official reports na taarifa itakayotoka. Lakini taarifa za awali ni kwamba watakutana na timu Ya Plateau United ya kule Nigeria. Lakini kama ni kweli, nadhani sio timu ya kubeza katika hatua hiyo inayofuata, na lazima sasa mipango kazi ianzie sasa, waone watakuwa wana unite namna gani kwenda ku perform na kufanya vizuri huko Afrika.
Juma Ayo Mendes.
Thank you.
Sasa hujatuweka wazi kwamba hii ni shirikisho ama klabu bingwa Afrika.
Hii ni klabu bingwa kwa sababu Simba si ndo mabingwa, nakumbuka.
Yeah.
Kwa hiyo wao wanawakilisha kwenye CAF Champions League, hatua kubwa kabisa. Na kama unakumbuka Simba UD Songo aliwaondosha msimu uliomalizika, lakini kabla ya hapo walifanya vizuri zaidi. Kwa hiyo huu msimu ni lazima sasa Simba, kama ni kweli hii timu sio ya kubeza, na wa Nigeria mara nyingi si hapa katikati Simba na timu zetu za Tanzania hatujakutana nao sana, lakini watu wana kumbukumbu kule nyuma. Simba alikuwa anapambana na kina Enyimba ya kipindi kile, Enugu Rangers. Kwa lazima sasa mikakati ya kipindi kile 2006, 2007 hapo basi irudi, waone namna gani Simba wanaweza kujipapatua dhidi ya timu kutoka Nigeria.
Kwa wale ambao wanafuatilia ukurasa huu wa Juma_Ayo, usisahau kudondosha comment yako hapo kuhusiana na hiki ambacho tumekizungumza kuhusiana na klabu ya Simba.
Kabisa.